Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna topic nzuri kwa jina la Yesu. Tunaenda kuangalia ndoto tano, wewe utakuwa wa thamani, na maana utapendwa. Mungu amekuthaminisha kama dhahabu mbele za watu, kama alivyoweza kumfanya Samuel akakuwa kwa kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu, kama Yesu alivyokuwa kwa kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Ina maana, na ukiona ndoto hizi, ina maana Mungu amekuheshimisha, utakuwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, na kipindi kile anamuita Samuel kuja kumfanya nabii wa kimataifa, alimuita kupitia sauti ya Eli mtumishi wake. Kwa hiyo Mungu huwa hachanganyi, akitaka kukutokea anaweza amtokee, amtumie mtumishi yeyote ambaye unamjua vizuri asimame kubeba taarifa, au amtumie mtu ambaye unamjua wa karibu sana, kwa sababu Mungu si Mungu mwenye uongo, si Mungu wa kutaka kukutishia, si Mungu wa kukuchanganya, bali siku zote ni Mungu ambaye ni mwaminifu, mkweli na yuko direct. Kwa hiyo sasa unapoona amekuonyesha ndoto hizi tano, jua ni Mungu ambaye anataka kuthaminishe na kupe kibali kisicho cha kawaida. Ndoto ya kwanza, unaona unaokota au unachimba madini kama dhahabu, almasi, tini, fedha, silver. Ina maana ni Mungu anataka kuheshimishe kwanza kwa utajiri, kwa heshima, kwa kibali, kwa umaarufu, kwa neema. Unachotakiwa ni kuzidi kumpendeza Mungu, azidi kukubariki na kufungulia malango. Lakini cha pili, unapoota fedha zinakukimbilia au zimekuzingira au unaona fedha nyingi sana. Watu wengi wanapoona fedha nyingi sana huwa wanaanza kujiuliza, oh, Mungu ananionyesha fedha lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea na ninazidi kuwa maskini. Mungu hapa anakuwa anakuambia kwamba chukua kitu chochote, fanya na kitaleta matokeo. Lakini kama ulikuwa na ndoto, idea au lile kusudi la Mungu ambalo alitaka ulifanye, ina maana litakuletea matokeo. Kwa hiyo Mungu anabariki kazi ya mikono yako, habariki kitu ambacho hakina kitu. Ndio maana anasema kwamba wale walionacho wataongezewa, wasiokuwa nacho hata kile kidogo watanyang'anywa. Unachotakiwa wewe ni kupambana kuhitaji baraka za Mungu kupitia kazi ya mikono yako na kitu unachokifanya ili Mungu akubariki. Kwa hiyo ukiota ndoto ya dhahabu au ya fedha, usipokuwa unafanya kitu, inawezekana itabaki historia kwenye maisha yako kwamba nishawahi kuona fedha nyingi, na hizo fedha usije ukazipata mpaka unakufa. Lakini ndoto ya tatu, unaota mafuta yanamiminwa kichwani mwako. Mafuta yanamiminwa, labda mtumishi au malaika anakumiminia, au Yesu mwenyewe anakumiminia, au Roho Mtakatifu anakumiminia. Ni nini unaona kinakumiminia? Na maana ni ishara ya utukufu, kama Daudi alivyoweza kumiminiwa mafuta na Samuel, moja kwa moja Roho wa Bwana akatoka juu ya Sauli akamwingia Daudi. Kwa hiyo unapomiminiwa mafuta, na maana ni Roho wa Mungu anajaa ndani yako. Roho wa Mungu anajaa, yumo ndani yako, lakini sasa anaanza kufanya kazi. Unachotakiwa ili Roho wa Mungu afanye kazi ndani yako, wewe mwenyewe uwe tayari kumfanyisha kazi, uwe tayari kujitoa kwa ajili ya neno, uwe tayari kumweka Mungu kuwa rafiki, uwe tayari kumfanya yule Roho Mtakatifu kuwa mtu ndani ya maisha yako ambaye anakusaidia, anakubeba, anakufariji, anakuongoza, anakufundisha, anakuelekeza. Ukitengeneza mazingira ya Roho Mtakatifu kumuona sampuli hivyo kama binadamu kama alivyo wewe, nakupa uhakika utaanza kutembea ndani ya uwepo wa Mungu, utaanza kunena kwa lugha na utaanza kuona ishara, miujiza na maajabu kirahisi kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne ni ndoto upo unashangiliwa. Ndoto upo unashangiliwa, labda unaonekana kama mgombea, au unaonekana upo kanisani, au unaonekana upo mbele za watu, unashangaa wewe wanakushangilia, wanakupigia magoti, wanakufurahia au wanakupigia makofi. Hizo zote ni ishara ya kupata neema na kibali kisicho cha kawaida, ni ishara ya kutukuzwa kuliko kawaida. Ndio maana ukifuatilia vizuri pale Daudi alipokuwa anatoka kwenye mapigano baada ya kumwangusha na kumwangamiza Goliath, alipita Mbele ya watu wa Israeli wakimshangilia wakisema, oh, Sauli ameua watu 1000 lakini Daudi ameua watu makumi elfu. Hii ikiwa na maana gani? Ilikuwa ni ishara ya kutukuzwa, ishara ya kuonekana ni mtu mwenye kibali zaidi, ishara ya kuinuka zaidi na kuwa nyota zaidi. Lakini ndoto ya tano ni ndoto unakuwa na watu wakuu wengi, unawaona kwenye ndoto. Unaona ndotoni unakuwa na watu wakuu wa aina mbalimbali, labda maraisi, labda watumishi wakubwa, labda watu wa kimataifa, labda wasanii wakubwa ambao wanamtukuza Mungu. Labda unashangaa ni mtu ambaye amefika ile level kwenye maisha yako kwamba utukufu wa Mungu unaonekana, kwamba hali ya nyota yako ya maisha iko juu. Kwa sababu unapokuwa unaota watu wakuu, ina maana Mungu anakuwa amekuplace kwenye hali ya juu. Ndio maana Yesu, kwa sababu alikuwa ni mtu mkuu na ni mtu wa kimataifa, watu walitoka mbali, mashariki ya mbali, mamajusi wakaiona nyota yake kwamba inang'ara, wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu. Chukulia mfano tu mzuri Suleimani, watu walikuwa wanatoka mbali kwa sababu Mungu alikuwa amemtukuza. Malaika wa kusini, Malkia wa kusini akaja, watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali wakawa wanakuja. Kwa hiyo hii inakupa picha gani? Unapofika hiyo level kwenye maisha yako, jua Mungu amekutukuza. Mungu anataka atengeneze kitu kikubwa kwenye maisha yako, akufanikishe, akubarikie, akupe kibali, akuneemeshe na kufanya mtu mkuu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuanza kutengeneza maisha yako. Unachotakiwa, kama ulikuwa huna ujuzi fulani kwenye maisha ambao unaweza utengeneze system ya kuja kuwa mtu mkuu, anza kuweka. Ulikuwa hauna a connection, anza kutengeneza connection. Ulikuwa huna ndoto za kuwa mtu fulani, anza kuzijenga. Sisi ni matokeo ya kile kitu tunachokijenga ndani ya fikra zetu. Inawezekana kwa sababu ya mazingira, kisomo, watu wanaokuzunguka, ushauri ulioweza kupata, au nature ya wazazi wako kwamba walikuwa ni watu ambao si watu wakuu, si watu wa serikalini, au si watu mabosi, mabilionea au watu wakuu. Sasa anza kutengeneza ile mentality baada ya kuona hicho kitu. Ina maana Mungu atakupa kulingana na wewe jinsi utakavyotengeneza na utakavyojidesign kuwa hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa chukua hatua leo ili maisha yako yabaki kuwa ya thamani na Mungu azidi kujitukuza kwenye maisha yako. Sasa nataka nikukumbushe hichi kitu. Usiache kutuma maombi 12 ili Mungu akubariki na kukuneemesha. Lakini pia usiache hichi kitu ni cha thamani kwenye maisha yako. Hichi kitu ni cha thamani. Usiache kutuma, kuhakikisha unapata ushauri, kuhakikisha unapata vitabu vingi. Tumeandika vitabu vingi ambavyo vitaweza kusaidia kiroho na kimafanikio na kimahusiano, lakini pia na ushauri juu ya hayo mambo. Mungu akulinde na kubariki, akupe neema, akufanikishe na kufanya mtu mkuu hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.